Kama si wokovu kweli, sasa vile wewe uko, ungekuwa wapi leo? Ungekuwa wapi leo? Kama si wokovu, hata kama sio neema, wengi wetu kuna vitu tumefanya fanya mbaya hii mwaka, si kweli? Kuna vitu tumefanya tu mingi. Kama ungekuwa unahesabiwa kwamba yenye umefanya unafaa ulipe kwa gharama kubwa, ni wangapi wangekuwa wamelipa? That's the only gospel ambayo nimekuhubiria kwamba kwa hii muhula, msimu huu. Amen. Mimi sitaki kujua kwa sababu nikisoma nikichunguza Bible sana, I don't care. Amen. Amezaliwa. Mimi hata naweza sherekea leo niseme tu amezaliwa hata leo. Hata kesho niseme amezaliwa. Hello. Yaani I don't care na mambo ya 25. Amen. Sitaki kujua hiyo vile walifanya wakaweka hiyo starehe. Sitaki kujua, sitaki nisumbue kwamba amezaliwa. Haleluya. Hata kama alizaliwa mwezi wa pili, mwezi wa tatu, hata kama alizaliwa mwezi wa nne, lakini kwa maisha yangu najua alizaliwa. Kuna mwanamke alipatiwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na baadaye akakaa nayo miezi 9. Amen. Na kaza ya kwamba Yesu Kristo amezaliwa. Na sasa amezaliwa mtoto ama ushamtupa. Sasa mwingine akatuambia kuna mtu alizaliwa inafaa umfunike kitu yao. Eh? Apatiwi kidheri, apatiwi keki, akorogei uji. Yesu sasa chakula yake anapatiwa ni word, prayer. Amen. Na ushirika wa kuingia kanisani. Sasa unafanya huyu mtoto anaanza kugrow, ana grow na akigrow, faida yeye kugrow ndani mwako ni vipawa. Anakupatia vipawa vya unabii, uinjilisti, uimbaji. Unaimba ni kama mtu ambaye hujawahi imba miaka yote. Amen. Sasa sababu ya Yesu kuzaliwa, amezaliwa ili tukombolewe katika dhambi katika maisha yetu. Amen. Kama karibu kuna mtu Isaya chapter number 9. Isaya chapter number 9 inasema namna gani? Mstari wa kuanzia mstari wa pili mpaka wa 6. Amen. Walikuwa wamebebeshwa mizigo sana, tena mizito sana, lakini wakatumiwa msaada, wakatumiwa mtu ambaye anakuja kuwafungua na kuwapumzisha hizo mizigo. Na huyu ni nani? Huyu ndio Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Umefika hapo? Inasema namna gani? Inasema watu walio tembea gizani wameona mwanga mkubwa. Watu walioishi katika nchi ya giza kuu, sasa mwanga umewaangazia. Na batu unaona vile inasema ati watu waliotembea katika gizani wameona mwanga mkubwa. Na ingine inasema kwamba watu walioishi katika nchi ya giza kuu, sasa mwanga umewaangazia. Ati kulikuwa na watu, nitasoma, tutaenda kusoma, walikuwa wanaishi kwa giza. Giza ni nini? Ni matendo ambayo ni ya kishetani, ni mambo ambayo hayana breakthrough. Yaani unazunguka uone unaenda wapi. Ukitafuta kazi hauoni, ukitafuta ndoa uko tu hapo, uko kwa giza, haujui ni wapi unaenda. Yaani watu waliotembea kwa giza sasa wameona mwanga. Mwanga ni nani? Ni Yesu Kristo. Simuona physical sasa, lakini spiritual tunaweza tukamuona. Bwana sasa wameona mwanga. Umeona mwanga? Amen. Tunasema wakini tazama wakuone wewe unifinya.
Kweli wakikuona tembee kwa mwangaza. Nyumba yako, watoto, kila mtu atembee kwa mwangaza. Hakuna haja tena ya kukaa kwa giza. Hakuna haja ya kukaa kwa mambo ya dunia. Mambo ya dunia yatakutesa. Amen. Vitu za dunia hizo ambazo unapenda zitakutesa. Choyo, hatuwezi kuwa na fitina. Sasa tunaanza kutembea kwa mwangaza. Leo natamka kwa jina la Yesu, utembee kwa mwangaza kwa msimu huu tunapobakia 3 days kumaliza mwaka, utembee kwa mwangaza. Hiyo mwangaza ikufikishe 2026. Sema sema. Haleluya. Uone mwanga, neema ya kuona mwangaza. Haleluya. Neema ya kufanya nini? Ya kuona mwangaza. Uanze kutembea kwa mwangaza. Kama hii mwaka umekuwa mzembe. Mzembe.
Umeza taifa, umezidisha furaha yao. Wanafurahia mbele zako.
Enda pole pole. Furaha. Nani hana furaha? Kama huna furaha inua mkono nikupatie furaha. Bibi yako hawezi kupatia, bwana yako hawezi kupatia, watoto hawezi kupatia furaha. Ile furaha Yesu anatupatia ni ya kipekee.
Amen.
Sasa ni ya kipekee furaha. Unaona tu natembea nina smile. Si ya kwamba kuna kitu nimefanyiwa na mtu kizuri, ni Yesu, furaha ya Yesu tu. Yesu tu amenijaza furaha. Akaa na Mungu kweli kama si wewe, hii mambo ingenimaliza, lakini haya furaha. Yaani leo utiwe furaha katika jina la Yesu.
Amen.
Ati waliokuwa wamekosa furaha wamepata furaha. Yesu amezaliwa ili upate furaha. Furaha yenye Yesu anakupatia rafiki yako hawezi kupatia. Hawezi. Si uongo. Yule mtu wa karibu sana hawezi kupatia furaha. Hawezi. Na
kama furaha ya wakati wa mavuno.
Kama furaha wakati wa mavuno. Ni nani anakuwa anavuna mavuno na amekasirika analia? Ni nani ushaona akivuna mavuno? Soita huko kweli mahindi iko. Ushaona mkulima kwa
Umeliongeza taifa, umelizidisha furaha yao, wanaofurahia mbele zako. Kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahiavyo wakati
Ya vita ile ile yenye Masai. Pokea furaha kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea furaha kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukitoka hapa hiyo furaha iko ndani. Kama kuna mtu alikuwa anakuonyesha amani, hata kama ni nani, wewe wachana na hiyo maneno.
Amen.
Hata mtu akuja, nitafurahia tu, nitafurahia tu. Amen. Ukae tu umefurahia. Yaani hata unajua mami, hata watoto wanaweza kuwa kikwazo kwako. Wakainuka. Amen.
Amen.
Wakainuka wale watoto umezaa, wakawa unaambia hivi anafanya hivi. Na hata wazazi wanaweza kuwa kikwazo kwako. Wazazi tu. Sasa usikubali mtu yote akukwaze umalize vibaya mwaka. Mume wako anaweza kuwa kikwazo. Bibi yako anaweza kuwa kikwazo, marafiki. Leo furaha ya Bwana iingie kwenu katika jina la Yesu.
Amen.
Wale watu mmekuja hapa leo in the name of Jesus, furaha ya Bwana iingie kwenu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.